Of the Republic of Kenya, Professor Kithure Kindiki.
Thank you, thank you. Asante, naomba tuketi. Asante. Thank you very much. Naomba tuketi. Tafadhali naomba tuketi. Thank you. Asante. Asante. Bwana Yesu asifiwe. Kanisa ya Methodist, Bwana Yesu asifiwe. Mheshimiwa Presiding Bishop na viongozi wale wote ambao wako hapa wa kanisa letu la Methodist na washirika wa Kaga Synod na ndugu zangu ambao ni viongozi wa siasa ambao wamefika hapa, nataka nichukue nafasi hii kwanza kusema ni asante PB kwa kutualika, na vile PB wetu amesema, mimi nilimwambia jana tutafika hapa saa 4 na tutakaa vile itawezekana, na naona muda unaendelea vizuri, na tutangojea labda ikipita pita hapo ile masaa PB ametupatia, ikiendelea saa 8 tutaomba ruhusa kuondoka ndio tushughulikie shughuli zingine. Nimefika hapa na tuko na viongozi wengi wa kisiasa ambao leo hawataongea kwa sababu leo ni siku ya kanisa, na tuko na nafasi nyingi. Tuko na nafasi nyingi watu ya siasa. Hata hapo nje tukitoka tutasimama hapo tusalamiane hapo nje. So hakuna, there is no need for us to come and politicize and talk and all of us. I know we would like to talk, but today is not the day. Na mimi nimewasihi wenzangu, going forward tuheshimu makanisa. Tuheshimu makanisa. Makanisa ni mahali pa kwenda kutafuta uso wa Mungu. The church is a place to go and seek the face of God. Na hii mambo ingine ya dunia, tukimaliza kanisa tutoke huko, tutakabiliana na mambo ya dunia huko nje. Ni kweli si kweli? Kwa hivyo kwa heshima ya PB wetu ambaye ni mtu mnyenyekevu, ametupatia ruhusa kusalamiana. We just want to recognize the leaders who are present. Tuko na governor wetu ambaye ni Reverend wa Methodist. Huyu Isaac Mutuma ni Reverend wa Methodist. Na kwa sababu PB ametoa amri, sasa Reverend hauna bahati, lazima utii hiyo amri. Vile vile Deputy Governor wetu ako hapa, Linda Kiome. Tuko na waziri wetu wa maji katika serikali ya taifa, Waziri Eric Mugaa, engineer, ambaye ni waziri wetu wa mambo ya maji. Tuko na mbunge wa hapa, Mheshimiwa Rahim. Wapi makofi ya Rahim? Tuko na mbunge wa Tigania East anaitwa Mpuru Aburi. Tuko na mbunge wa Igembe Central, Dan Kili. Tuko na mbunge wa Igembe South, John Paul Mwirigi. Tuko na mbunge wa Igembe North, Julius Taitumu. Tuko na nominated MP Dorothy Muthoni Ikiara. Tuko na PSS wetu ambao wanatoka sehemu hii na nasikia karibu wote ni wa Methodist pia. Tuko na PS Kitonga Mugambi wa Forestry. Tuko na PS Roslyn Njogu wa Diaspora Affairs. Tuko na PS Patrick Kilemi wa Cooperatives. Na tuko na kijana wa hii kijiji anatoka hapa, Engineer Silas Kinoti, Director General, Kenya Urban Roads Authority. Kwa hivyo nimewatambua hawa, lakini ya muhimu PB ndio nikurudishie nafasi uendelee. Sisi tunajivunia kuwa Wamethodisti na hii ndio kanisa ambayo imetulea sisi wengi. Baba yangu alikuja hapa Methodist Training Institute ambaye siku hizi inaitwa KEMU more than 45 years ago. After being an evangelist for over 20 years, akakuja theological training hapa Methodist Training Institute. Akakuwa kasisi na akafanya hiyo kazi miaka mingi mpaka akaretire, and he retired over 20 years ago. Kwa hivyo mimi ni Methodisti and I am proud of what the Methodist Church has done. The Methodist Church inaangalia kusaidia washirika ama waumini, sio tu mambo ya kiroho, lakini mambo yao ya kimaendeleo, ya mambo yao ya binafsi. The church looks at the development of the Christian wholesome, spiritually, materially, intellectually, and anything else that is important in this life. Na mimi nashukuru sana. Umeona hata kabla hata tuanze kufikiria bishop atatoa gari gani, the outgoing bishop alikuwa amepangana na Wakristo na already gari imefika. And I want to tell you PB, kwa niaba ya yangu na hao viongozi ambao nimetaja wote, tumetafuta balance ile imebaki ya hiyo gari. So kwa sababu tunaondoka, ni tutaomba synod, the new synod bishop ambaye tunampongeza, patia account number, sijui ni Equity Bank, sijui nani who is the creditor, tupewe account number, tuweke the whole balance at once. And this will be the contribution from myself and my colleagues who are seated here. Vile vile 3 weeks ago tulikuwa na induction ya bishop mwingine wa kanisa letu la synod yetu ya Abothoguchi. Huyo alikuwa ameanza synod mpya, haikuwa synod mzee kama hii ya Kaaga. Kwa hivyo hiyo nilisema ya kwamba bishop wetu Doreen, gari yako iko njiani, in the next one week itakuwa imefika, so that we support the church as the church also supports us with prayers. Nikimaliza niseme ya kwamba mambo ambayo tunafanya hapa kama serikali ya kuinua hali ya maisha ya watu ya Meru County, hii town yetu mabarabara zimeharibika, so we have 3.7 billion shillings ya kutengeneza barabara zote za Meru Town. Hata Mheshimiwa Raimu alikuwa ananiambia ile barabara ya kuingia pale St. Paul's Church Methodist, na hiyo kwa sababu tuko na pesa now 3.7 billion ya kuweka 17 kilometers of new roads, we'll make sure that we make that road. Kuna barabara hata hapa inatoka hii kanisa inaenda pale Mpakone, hata hiyo tutaweka lami, and we will do a total of 17 kilometers in the next few. Na mimi mwenyewe ndiye nitakuja kuanzisha, contractor akikuja, mimi mwenyewe ndiye nitaleta contractor wa Meru Town Roads on behalf of the president. Tunajenga hospitali yetu ya Meru level 5 ambaye tunataka ikuwe level 6. Already tumetoa 1 billion shillings. Contractor anajenga saa hii tunavyoongea. By next year tunataka tupandishe Meru level 5 ikuwe Meru level 6 so that it can treat any disease, from heart disease, from kidney disease to cancer. We are going to treat everybody here in Meru Level 6 Hospital, which will be upgraded by next year when we complete building what we are building at the moment. We are also building our market in Gakoromone.
We just want to relocate the traders. I have given the water people, kwa sababu mahali tunataka kuweka wale ambao wanafanya biashara pale Gakoromone, kuna facility ya water ministry iko hapo, sijui ilikuwa sewage nini. We want to empty that place and prepare it, relocate traders. In another one month we will start building 1 billion shillings Gakoromone market ambaye tutakuwa naye pale. So mambo ni mengi, mambo ni mengi. We will continue coming, na tuko na other markets we are building across Meru County, kule Timau, Kerua, hapa Gitimene, Gikumene hapo, Gatembe, Mujwa, Igoji, Mwishwine, Kamachege, Mikinduri, Mulika, Kangeta, Thirorojene, Lare, Mutuati. We are building all those markets in Meru County. Barabara ambazo zilikuwa zimekwama, Mungu ametujalia sasa contractors wameanza kurudi. We have 39 billion shillings for road construction in Meru County, excluding the 3.7 billion shillings ambayo nimetaja ya Meru Town roads. Kwa hivyo mambo ni mengi. Hata hapa North Imenti nitaje tu hiyo barabara ambayo ilikuwa imekwama ya kutoka pale Coca-Cola kwenda Mpuri Kithaku, Mpuri kwenda Kithirone, Katheri, Kithirone, Kariene, kuteremuka mpaka Giaki, 39 kilometers. Sasa Mungu ametujalia, we have money now to resume the construction of that road and many other roads in every part of Meru County. Ndienda kuburomba twendelee kurombera thirikari na kurombera nthiguru yetu nikenda tumba gucencia miturire gwetu na maisha metu, na tukimenyaga mantu jothe yagakuruka indi tugatigwa turi Ameru. So mimi sitaki kuona hii maneno nimeona hapa, saa ingine tunachokozana. Bas, mimi nataka kuomba wale ambao ni viongozi wa siasa tufanye siasa ya amani. Mtu akikuja hapa aseme ile plan ako nayo, wale walikuwa na viti hapo awali waseme ile walifanya siku ile walikuwa viti. Mambo ya fujo, fitina, that is ungodly. And I know the church supports zero tolerance to violence. Ni kweli si kweli? So mimi nataka niachie hapo, nataka niwashukuru sana. I am very proudly associated with this church, na vile vile nimesema baba yangu alikuja kusomea hapa, hata niko na relatives wengine wanaishi hapa. So hiyo mabarabara unaona na push ingine inapitia kwao. Sasa ingine inapitia kwao, lakini ingine inapitia kwingine. So kwa sababu mimi ni mtu ya area hii, I am a person from this area. I know so many people, even those who are seated here, I know so many people. Wengine hata wanashangaa huyu ni ule ama ni mwingine. So nashukuru sana, I wish you well. Tuko na MCAs wetu na ni wengi, wakiongozwa na MCA wa Meru Municipality, Mheshimiwa Caleb. Naomba MCAs wasimame, wa wave wale wako. Asanteni sana, Mungu awabariki. Presiding Bishop, thank you very much. Karibu sana and sorry for disrupting the order of service.
Thank you. Okay, ibwega. Kanjukie kanya kaga kuria nende twite na mbere na.
Sermon yakwa igetaniria na thaira winacio kenda uma utharimi na ruteto rwa Mwathani. Turombeni. Itucokeria nkatho Mwathani nontu bwa kiewa giaku kia moyo kiria utwete. Baria utwitite Mwathani no twethie nthumba ciaku athingati baku. Tucokeria nkatho nontu bwa mantu amea yaria yokarikika kienine ki Murungu munene. Twita kwigua ruteto rwaku Mwathani, theria miromo yakwa nikenda nkaria ruteto rwa rumite o kiri we wenka. Riitwa ya Kristo Mwathani wetu. Mbere kambue Jesu ni Mwathani. Mbitagwa John Maromba. Na mbambirie gucokeria thirikari yetu nkatho itongeretwe ni His Excellency the President Dr. Samuel Ruto. Kanisa ngui yayo ni kurutaniria ngui na thirikari ira irio igita riu na ki mubango yo itwonete kwenderwa na ngwataniro na thirikari ya His Excellency the President na ukulukira thirikari ewe nitombire kumuliungira biumia biili bithiri na riria twetire na tukaribishire na inkwenda kuwa our deputy president was present, our PSs Wana Kiburi na Roslyn CS barabangi ni bareo na batutethia ukaribisho muno ni munene wetu nontu bau nibo baici kona cia State House katwona.